Hali si hali hapa katika kituo cha polisi cha Tigoni. Ndio machungu ya jamii hii ya mmoja wa wasichana watatu waliobakwa baada ya kuhudhuria mashindano ya muziki kwa shule. Waliandikisha taarifa katika kituo hiki huku wazazi wao wakitamaushwa si haba.
Huyu ni fisi mula watoto huyu. Mambo kama haya dada yangu.
Dhihirisho wazi kuwa udhanie ndiye kumbe siye. Masaibu ya watoto hao yanatokana na tamaa ya mshukiwa mmoja kwa jina Kimani aliyetwikwa mzigo wa kuwatunza wanafunzi hawa. Hapa anapelekwa katika hospitali ya wilaya ya Tigoni ambapo wasichana hao watatu pamoja na mshukiwa huyo akiandamana na bidamu wake walioshukiwa kuwatendea wasichana hao kitendo hicho cha kinyama walifanyiwa uchunguzi wa kimatibabu, lakini Kimani akawa hashikiki. Inadaiwa kuwa mshukiwa huyo aliandamana na watoto hao kwenye mashindano hayo kama mkufunzi wao aliyepewa kibarua cha kuwapa mafunzo ya nyimbo za kitamaduni. Na wakati jua lilipotua, mwalimu wao akamwagiza Kimani kusafiri na watoto kwenda nyumbani. Hawakufika.
Huyu ni sio mwalimu wa kawaida, ni mwalimu wa nyimbo. Sasa mwalimu mwenye alipatia huyu mwalimu watoto aliwatupatia na njia gani? Na anasema watoto walirejea nyumbani, na niyo ni kawaida. Hata sisi wakati tulikuwa tunasoma, tukienda safari ama kuiba mahali, tunarejea nyumbani na tunaletwa mpaka nyumbani. Mbona hawa watoto hawakurejea nyumbani kama kawaida? Basi tukashangaa na tukashikwa na mshangao, tunaona hao mwalimu wamefanya vibaya.
Mamake mmoja wa washukiwa analilia hadhi ya mwanawe ambayo kama maji yaliyomwagika hayazoleki tena.
Tukakasirika sana, ni watu wabaya sana. Huyu Kimani anasema ati ni mwanaume na ni mzee, ni mzee mbaya sana. Hata huyu mwingine ako na watoto wanne na huyu Kimani ako na watatu. Ati na makasema ngaga ati ile tu watoto twetu tudogo tudogo mimi sijui niseme nini.
Wasichana hao walipelekwa kwenye hospitali ya wilaya ya Tigoni.
We have examined them. They are all in stable condition. There is no life-threatening condition. We have done the usual investigations, which are usually done, physical exam and some lab tests, and the case is now before the police.
Juhudi zetu za kuzungumza na maafisa wa polisi katika kituo hiki cha Tigoni hazikufua dafu. Kisa hiki kinazua maswali chungu zima kuhusu usalama wa watoto shuleni na majukumu kamili ya walimu wao, huku visa vya watoto kubakwa vikizidi kuongezeka. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.